Ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wengi huwa wanalalamika kwamba hali ngumu, sina mafanikio, umaskini unaniandama, matatizo chungu mzima au mikosi inaniandama, lakini haoneshi ile bidii ya kuweza kupambana na kile kitu? Huwa kuna siri hii moja kwamba mtu anapofikia hatua ya kusema kwamba haya siyawezi, hii siyo levo yangu, hichi nimepangiwa tu na Mungu kwamba nitapitia haya magumu. Hayo ni mawazo ya yule mtu ambaye kwamba hawezi akafanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Ili uweze kupiga hatua hapa duniani, lazima uwe na uwezo wa kutambua kwamba hakuna chochote kile ambacho ni rahisi hapa duniani, kwamba kwa lolote lile unalolifanya, chochote unachokifanya, jitihada zozote unazozifanya kwenye maisha, jua kwamba vikwazo vipo kwa ajili ya kuvivuka ili uingie upande wa pili, kwa sababu bila vikwazo vyovyote, bila vizuizi vyovyote, bila changamoto yoyote, basi mafanikio yangekuwa yanapatikana kirahisi. Watu wangekuwa wanakuwa matajiri wote, asingekuwepo maskini hapa duniani. Lakini siri ni kwamba, je, ni vikwazo vingapi umeweza kuvivuka ambavyo vimekuwa ni mwalimu mzuri wako wa wewe kuzidi kupiga hatua? Jiulize maswali haya. Hakika ukishapatia majibu yake utaweza kuamka na kuwaza na kufanya kitu ambacho kitaweza kukufanya uzidi kupiga hatua na kufika mbali kwenye maisha. Naamini wewe una uwezo wa kufanikiwa. Naamini wewe una uwezo wa kupiga hatua na kufanya mambo makubwa. Sasa kinachokuzuia ni kitu ambacho leo kifanyie kazi, uanze kupata yale matokeo unayoyahitaji kwenye maisha yako. Asante sana.